Iran wametangaza kwamba hawataki shobo na mtu yeyote yule. Wao wanasema kwa sababu wa Marekani walianzisha, basi wao watamaliza. Hii ndiyo kauli ambayo imetolewa na Iran. Hatua hii inakuja baada ya taarifa ambayo imetangazwa na Bwana Abbas Araghchi. Amesema Iran haijaomba usitishaji wa vita, itaendelea kupigana kadri itakavyohitajika. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Bwana Abbas Araghchi amesema jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran haijaomba usitishaji wa mapigano wala haijatafuta mazungumzo ya kusitisha uhasama katikati ya kile alichokita mashambulizi yanayoendelea ya Marekani na Israel dhidi ya taifa hilo. Bwana Abbas ametoa kauli hiyo katika mahojiano maalum ambapo amesisitiza kwamba vikosi vya jeshi la Iran vitaendelea kuilinda nchi yao kwa muda wowote ambao utahitajika. Waziri huyo ameongeza pia kuwa Iran inalenga tu mali na vituo vya kijeshi vya Marekani katika eneo hilo kama sehemu ya operesheni yake ya kujibu mashambulizi ambayo yanafahamika kama Operation True Promise 4, akibainisha kuwa mashambulizi mengi dhidi ya Iran yamefanywa kutoka maeneo ya nchi za Ghuba ya Uajemi. Araghchi pia amefafanua kuwa Iran haijafunga kikamilifu mlango wa bahari wa Strait Hormuz, bali mashambulizi ya Marekani dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu yamefanya eneo hilo kuwa hatarishi kwa meli kupita katika njia hiyo muhimu na ya kimkakati. Aidha, amesema baadhi ya nchi zimeiomba Iran ihakikishe njia salama kwa meli zao kupita, akiongeza kuwa uamuzi huu kuhusu swala hilo uko mikononi mwa vikosi vya kijeshi vya Iran ambavyo pia vipo na wale IRGC. Ifahamike Marekani na Israel walianzisha mashambulizi yao ile Februari 28, 2026, yakihusisha pia mauaji ya kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu Ali Khamenei pamoja na makamanda kadhaa waandamizi wa kijeshi, wakati Tehran ilikuwa katikati ya mazungumzo ya nyuklia na Washington, huku pande zote zikionyesha dalili za kufikia hatua ya maendeleo katika mazungumzo hayo. Na Araghchi anasema kwamba watu waliomshauri vibaya rais wa Marekani Bwana Donald Trump wakati mazungumzo ya kufikia makubaliano ya haki yakiendelea wanawajibika kwa umwagaji damu unaoshuhudiwa sasa. Anasema hivi ni vita vinavyolazimishwa kwa watu wa Iran na pia kwa Wamarekani. Kujibu mashambulizi hayo, vikosi vya jeshi la Iran vimekuwa vikifanya mashambulizi ya kulipiza kisasi kwa kutumia droni na makombora dhidi ya malengo ya kimkakati ya Marekani na Israel katika maeneo mbalimbali ya ukanda huo. Mlango wa bahari wa Strait Hormuz ambao kwa kawaida huwa unapitisha takriban asilimia 20 ya usafirishaji wa mafuta duniani umeathirika kwa kiwango kikubwa sana na mashambulizi tangu mashambulizi ya Marekani yalipoanza hiyo tarehe 28. Mamia ya meli zimeripotiwa kusalia zikiwa zimetia nanga karibu na eneo hilo, huku kampuni za usafirishaji wa baharini pamoja na uuzaji wa mafuta duniani wakisitisha shughuli zao kwa hofu ya usalama katika eneo hilo. Kwa hiyo wa Iran wenyewe wanasema swala la shobo ni jambo jingine kabisa, hawahitaji kabisa, na kwamba wao watakamilisha huo mpango kwa namna ambavyo wao wanaona inafaa mpaka watakapokuwa wamemuondoa adui yao namba moja ambaye ni Marekani pamoja na Israel. Lakini huko huko Iran nimekutana na taarifa moja ambayo imetoka inasema mabaki ya mtandao wa Epstein yanapanga kufanya shambulizi kama ambalo lilifanyika tarehe 9 mwezi wa 11 ili kuilaumu Iran. Maneno ya mkuu wa usalama. Katibu wa Baraza Kuu la Usalama wa Taifa la Iran anafahamika kama Bwana Ali Larijani ameonya kuhusu njama inayodaiwa kupangwa na mabaki ya mtandao wa Jeffrey Epstein ya kutekeleza shambulio ambalo wanasema ni false flag linalofanana na lile la Septemba 11 kwa lengo la kuilaumu Iran. Katika ujumbe ambao ameuchapisha kwenye ukurasa wake wa X siku ya tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 2026, Larijani amesema amepata taarifa kuwa watu waliobaki katika mtandao huo wamepanga kutengeneza tukio kama la tarehe 9 mwezi wa 11 la kujaribu kulihusisha tukio hilo na Iran.
Hata hivyo, amesisitiza kuwa Jamhuri ya Kiislamu inapinga kimsingi mashambulizi ya kigaidi ya aina hiyo na haina vita na wananchi wa Marekani. Larijani ameongeza kuwa kwa sasa Iran inajihami dhidi ya kile anachokiita uchokozi wa Marekani na Israel, akisisitiza kwamba katika kujilinda huko Iran inachukua hatua kali na thabiti ili kuwaadhibu wanaoishambulia. Kauli hizi zinakuja baada ya Islamic Revolutionary Guards Corps IRGC kukanusha vikali kuhusika na mashambulizi kadhaa ya drone yaliyolenga maeneo katika mji mkuu wa Saudi Arabia Riyadh, pamoja na eneo tajiri la nishati la mkoa wa mashariki wa nchi hiyo, huku wakiitaka Saudi Arabia kufanya uchunguzi kamili kubaini chanzo cha mashambulizi haya. Kwa hiyo hili ndilo ambalo limezungumzwa na Araghchi. Pia yule waziri wa mambo ya nje wa Iran alisema kwamba vikosi vya jeshi la Iran kazi yao ni moja tu, kulenga tu vituo na maslahi ya Marekani katika eneo hilo. Kwa hiyo hawana mpango wa kuwalenga raia wa Iran, raia wa Israel au Marekani katika eneo hilo. Mapema baadhi ya vyombo vya habari vya Marekani viliripoti kuwa ile Federal Bureau of Investigation kwa maana ya FBI ilishirikisha taarifa za kijasusi mapema mwezi Februari zikionya kuwa iwapo Marekani ingeishambulia Iran, basi Teheran huenda wangejibu shambulio la drone kutoka kwenye chombo ambacho hakijulikani katika pwani ya California. Na hata hivyo, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Iran Ismail Baghaei akatilia shaka muda na maudhui ya taarifa hiyo, akihoji iwapo huenda ni maandalizi ya tukio jingine ambalo ni tukio la false flag, huku akisema kwa kejeli kwamba wana droni nyingi ambazo zilishatengenezwa na Iran. Yaani Wairani wanasema droni nyingi walizokuwa nazo wa Marekani wao tayari wanazo, kwa maana ya walizidesign kama zilivyo hizo droni za Marekani pamoja na huko Israel. Sasa hapa inawekwa nukta kubwa kabisa ya taarifa. Wizara ya ujasusi ya Iran imewakamata mamluki 18 ambao walikuwa wanafanya kazi kwenye kituo cha television cha Iran International. Wizara ya ujasusi ya Iran kwa maana Ministry of Intelligence of Iran imetangaza kufanikiwa kuwatambua na kuwakamata watu 18 ambao wanadaiwa kuwa ni mamluki wanaofanya kazi kupitia katika kituo cha televisheni kinachofahamika kama Iran International ambacho mamlaka za Iran zilikiita kuwa ni kituo cha kigaidi. Kwenye taarifa ambayo wameitoa, wizara imesema kuwa watu hao walikuwa wakifanya kazi katika mtandao wa vyombo vya habari unaodaiwa kuhusishwa na Israel na walikuwa wakipiga picha za maeneo yaliyoshambuliwa na kile walichokieleza kuwa ni mashambulizi ya Marekani na Israel pamoja na maeneo walipo wahudumu wa dharura, vikosi vya uokoaji pamoja na timu za misaada kutoka katika kituo hicho. Na taarifa hii imeongeza zaidi kuwa hatua za kisheria pia zimeainishwa dhidi ya watu wengine 21 ambao nao walikamatwa wakidaiwa kuwa nao ni mamluki, na wamesisitiza kuwa uchunguzi na hatua za kisheria zitaendelea kwa ukali. Wizara imeonya kuwa mtu yoyote atakayefanya kazi kama kile alichokiita safu ya tano ya adui wakati wa vita atakabiliwa na adhabu kali zaidi, kwa mujibu wa taarifa rasmi ambayo imetolewa na Supreme National Security Council of Iran pamoja na sheria ambayo inalenga kuimarisha mapambano dhidi ya utawala wa Israel. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, Marekani na Israel zilianzisha duru mpya kile ambacho Iran wanakiita uchokozi wa kijeshi tangu hiyo mwezi Februari na kufanikiwa kupoteza uhai wa kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Said Khamenei. Na Israel wenyewe pamoja na Marekani sasa hivi wameanzisha nao operation yao moja ya hovyo sana. Kwa hivi sasa ukionekana, ukibainika umechapisha taarifa yeyote ambayo inahusu madhara waliopata wa Marekani pamoja na Israel katika ukanda huo, basi unakamatwa alafu unapelekwa gerezani pasipokuwa na maelezo mengine ya aina yeyote ile. Kwa hiyo kwa hivi sasa hizo nchi ambazo zipo, kwa maana ya raia ambao wanaishi Israeli, raia wanaoishi Marekani na wengine wote ambao wanaishi katika ukanda huo ni marufuku. Kwa mfano hata kule Saudi Arabia, sijui wapi, ni marufuku kupiga picha ya aina yeyote ambayo inaonesha namna ambavyo Marekani au namna ambavyo Israel imeshambuliwa, namna ambavyo airbase za Marekani ukanda wa Mashariki ya Kati ambavyo zimeshambuliwa. Ni sheria hiyo au ni udikteta mwingine ambao upo. Na katika sehemu hiyo tumeona sasa hivi Wamarekani wengi sana wameanza kublame kuhusiana na hicho ambacho kinafanywa na Marekani.
Wakasema Marekani taifa ambalo linasema watu wana uhuru wa kuzungumza, people got democracy, lakini mwisho wa siku hawezi wakazungumza the reality ya kile ambacho kinaendelea katika eneo la battlefield.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.